Hali gani mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, jina langu naitwa Seven na kualika tuangalie kwa pamoja zile dondoo zilizojiri katika anga mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Leo hii kubwa zaidi tuenda kulimulika la mchezaji wa zamani wa klabu ya Barcelona pamoja na timu ya taifa ya Brazil Ronaldinho Gaucho ambaye alikamatwa huko nchini Paraguay pamoja na kaka yake Roberto Assis kwa makosa ya kutumia passport bandia kuingia katika nchi hiyo ya Paraguay. Ronaldinho Gaucho pamoja na kaka yake walifungwa siku 32 katika gereza ambalo lina ulinzi mkali sana huko nchini Paraguay likiitwa Agrupación Especializada. Na ni wachezaji wawili tu inasadikika ambao waliwahi kwenda kumtembelea Ronaldinho Gaucho katika gereza hilo. Mmoja kati ya wachezaji ambao walimtembelea ni yule ambaye walicheza wote katika klabu ya Barcelona ambaye pia alicheza katika timu ya taifa ya Cameroon, Samuel Eto'o, ambaye pia aliongozana na Nelson Cuevas ambaye pia alicheza katika timu ya taifa ya Paraguay. Bana Eto'o baada ya kwenda kumtembelea jamaa aliendelea kuwasiliana naye na kumtia moyo kwamba utaweza, kila kitu kinawezekana na unaweza ukatoka salama kabisa katika gereza hili. Na ikumbukwe Ronaldinho Gaucho amecheza na wachezaji wengi, lakini pia kuna marafiki wengi sana ambao walikuwa wakimzunguka Ronaldinho Gaucho, lakini hakuna hata mmoja ambaye alienda kumtembelea wakati akiwa gerezani. Haijalishi ni familia yake, wadogo zake, kaka yake, mama yake wala nani, hakuna ambaye alienda kumtembelea. Lakini Samuel Eto'o alijitoa kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba anamsaidia rafiki yake ambaye walicheza wote kwenye klabu ya Barcelona. Na baada ya kukiri mashtaka, Ronaldinho Gaucho alihukumiwa kutoa pound 200,000 katika kesi hiyo, na pound zote 200,000 hizo alimweleza Samuel Eto'o kuhusiana na kiasi hicho ambacho amedaiwa na mahakama kukitoa, na Samuel Eto'o akamwambia usijali, mimi nitakitoa hiki kiasi cha pound 200,000, wala usijali wala nini. Lakini pia akatolewa, akaadhibiwa kwa kosa la uvujaji wa sheria takriban pound 27,000 ambazo pia Samuel Eto'o alizitoa. Na hii imeleta tafsiri kwamba kuna marafiki lakini pia kuna marafiki wa kweli kwenye maisha, na Eto'o alidhihirisha hili. Ikumbuke kwamba hapo zamani akina Eto'o walipitia katika magumu mengi sana wakati akicheza katika klabu ya Barcelona, ikiwemo kuitwa nyani, lakini pia kutamkiwa maneno ambayo hayastahili, lakini wao waliendelea kuvumilia. Lakini leo hii pia ameenda kumwokoa mchezaji mwenzake wa klabu ya Barcelona Ronaldinho Gaucho ambaye alionekana kusota huko gerezani. Wengi walikuwa wanatoa pole tu, lakini inasadikika walikuwa hawaendi kumtazama wala kumuona ndugu yetu Ronaldinho Gaucho. Ronaldinho Gaucho ni mtu ambaye amecheza kwa mafanikio makubwa sana akiwa na Barcelona, lakini pia akikitumikia kikosi cha vijana wa Brazil cha timu ya taifa ya Brazil. Ni moja kati ya malegend ambao huwezi ukaacha kuwataja ukiendelea ukiwa unahitaji soka lolote lile. Bana, nikushukuru tu kwa kuungana pamoja nasi ndani ya dondoo za kimichezo pamoja na burudani. Leo tulikuwa tukimulika kile ambacho kimetokea kwa Ronaldinho Gaucho kufungwa huko Paraguay kwa kosa la kuingia na passport bandia kwenye nchi hiyo, na alifungwa kwenye gereza ambalo lina ulinzi mkali sana likiitwa Agrupación Especializada. Ni moja kati ya magereza yenye ulinzi mkali sana duniani. Bwana, sante, tukutane tena kwa wakati mwingine katika dondoo za kimichezo pamoja na burudani. Jina langu naitwa Seven wa Title TV.